Waheshimiwa, baada ya mkutano ambao walipitisha kauli kuwa iwapo serikali haitasimama nao kidete kuitaka halmashauri ya utozaji ushuru KRA kuacha kuandama watoe kodi, basi hawatakuwa na budi ila kukwamisha mswada wa fedha na matokeo kulemaza shughuli za serikali.
The position is this. Nobody, in starting with myself, who has ever supported the position of members not to pay tax.
That it is not the tax payment on allowances is not only affecting MPs, it's also affecting the judges, it's affecting the military. And that, as you may well know, there is some disquiet in the military. So we have decided to deal with this issue head on.
Haya yameibuka kufuatia barua iliyoandikiwa wabunge na KRA ikiwataka walipe malimbikizi ya kodi yao tangu Agosti mwaka jana. Waziri Mkuu Raila Odinga na makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, ambao ni miongoni mwa wabunge wachache waliojiwasilisha katika afisi za KRA kulipa malimbikizi yao, wametajwa na wabunge wenzao kama wasaliti. Huku mbunge wa Kangundo Johnson Muthama, aliye pia kinara wa serikali bungeni na ambaye amekuwa akilipa kodi kwa muda sasa, akitishiwa kupigwa kura wabunge kukosa imani naye iwapo hatowaunga mkono.
There are issues to do with taxation, which has become a public issue. It's not about one member of parliament or a small group of members of parliament. Kenyans, wherever they are, they are concerned about payment of taxes.
Wabunge wamesema kuwa kuna masuala yanayofaa kupigiwa msasa na ni sharti mambo kadhaa yashughulikiwe kabla hawajashurutishwa kulipa ushuru, akiwemo mapendekezo yao ya kuongezewa mishahara.
If a member of parliament is feeling reasonably philanthropic and he wants the country to develop much more than it is doing, if he's feeling generous, that member is at liberty to contribute more.
That Article 210 does not give leeway for the deferral of the collection of taxes.
Sasa inasubiriwa kuonekana ni hatua gani itakayochukuliwa na halmashauri ya kutoza ushuru iliyo na uwezo wa maamuzi tofauti, ikiwa ni pamoja na kupiga mnada mali za wabunge katika juhudi za kuwashinikiza wabunge kulipa ushuru kama Wakenya wengine. Damaris Kitavi, KTN Leo.